Mamia ya wafanyabiashara wa magari yenye shehena za mizigo kutoka mikoa mbalimbali nchini kwenda Kenya wamekwama katika eneo la Horohoro mpakani mwa Tanzania na Kenya kufuatia maafisa wa afya wa nchi hiyo kuvunja makubaliano kwa kukataa vyeti vya vipimo vya Corona vilivyosainiwa na mganga mkuu wa serikali, wakitakiwa kupimwa tena. Kutoka Horohoro mpakani mwa Tanzania na Kenya upande wa Tanga, William Mgazija anaripoti.
Wakizungumza katika eneo hili la Horohoro, baadhi ya madereva kutoka katika mikoa tofauti hapa nchini wanaelezea kero zao wanazokutana nazo hata baada ya viongozi wa nchi hizi mbili kukaa na kukubaliana pamoja kuhusiana na suala zima la vipimo vya Corona.
Kwa hiyo na maana hawatuamini sisi, ndio maana tukifika kule tunazidi kupimwa mara ya pili. Kwa sababu ungekuwa wanatuamini, wangetumia kipimo cha huku kwetu tuweze kupita kule kwao. Kwa hiyo ukiangalia hilo, ina maana hawataki ushirikiano kutoka huku kwetu kwenda kwao.
Walipima mara ya kwanza upande wa Tanzania, na walipokuja huku wakaonyesha zile certificate zao, lakini matokeo yake walipofika kule tena walikataliwa na kuambiwa kwamba waanze tena kupima, na mpaka hivi ninavyokuambia majibu yametoka ni jana. Ina maana kwamba hili swala linatuia ugumu sana kufanya kazi zetu kiuhalisia.
Hata hivyo, baadhi ya madereva wengine pamoja na wafanyabiashara bado wamelalamikia changamoto kubwa ya unyanyapaa ambayo ipo katika nchi jirani ya Kenya.
Yaani hata kama umepewa cheti pale na dokta kwamba bwana, nimekuruhusu uende pale jua kali ukafanya mahitaji yako, lakini ukifika Kenya anakuambia karatasi zako na hivyo vitu vyako, rudi kwenu, huko hakuna kupita. Kwa hiyo tunakuwa kama tunanyanyaswa. Tanzania akitoka hapa akifika sehemu kama za Lungalunga, basi utakuta watu wanasema ni Mtanzania huyo, ana Corona huyo, yaani unakimbiwa.
Hata hivyo, Waswahili wanasema mwenzio akikunyima ugali na wewe mwaga mboga. Usemi huo umedhihirika baada ya Wakenya hao nao kuingia katika mpaka wa Horohoro.
Kwa upande huu siwezi nikakwambia, maana mimi nimepima pande ya Kenya. Sasa kisha wameniambia nipime pande tena ya Tanzania. Sasa changamoto hiyo kupima hapa na kule tena, unaona. Ukikaa siku na hapa pande ya Kenya tena utapata ile certificate ime expired.
Mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Jonathan Budenu ameziomba serikali za nchi zote mbili kuingilia kati ili kuepusha msongamano unaoweza kuongeza maambukizi ya virusi vya Corona.
Ni changamoto ambayo imejitokeza upya, na labda tungeomba labda viongozi wetu waweze kuliona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kulifanyia kazi kwa haraka ili kuondoa misongamano hii ambayo isijitokeze katika sehemu za mipakani, ili kujikinga, ili kuweza kuzuia jamii isiweze kupata labda misongamano mikubwa, na ukiangalia eneo ni dogo, na kama kuna ambaye atakuwa na maambukizi basi itaweza kuleta shida hata kwa jamii inayozunguka.
Kutoka hapa katika eneo la Horohoro lililopo mpakani mwa Kenya na Tanzania, ni William Mgazija, ITV.